Yesu ni wetu sote. Yesu sio wa kabila moja. Yesu sio wa Waluya tu. Yesu sio wa Kikuyu tu. Yesu sio wa Wakamba tu. Yesu sio wa Rwanda tu. Yesu sio wa Burundi tu. Yesu ni wa watu wote. Sema amen. Naweza mkakutania kwenye vikundi vyenu vya kikabila sawa, kikundi cha Waluya sawa, kikundi cha Wajaluo sawa, kikundi cha Wakikuyu sawa, na sio kanisa la Yesu. Kanisa la Yesu lazima liwe mixed. Sema amen. Wanakuja Waebrania wanakuwa mle ndani, wanakuja Wayunani wanakuwa mle ndani, wanaingia Wakikuyu wanakuwa mle ndani, wanaingia Wajaluo wanakuwa mle ndani, kabila tofauti tofauti. Hata mapepo ya kwenu yakifika yanashangaa, mbona nilitegemea hapa pangelikuwa Wajaluo tu, kwa nini napata Wakikuyu hapa? Maana kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo sio kanisa la kabila moja, ni kanisa letu sote. Sema amen.
Amen.
Sio Rwanda peke yao mle ndani, hapa nataingia huko ili na sisi tuabudu na wewe huko huko huko. Nikifika huko Burundi, ndugu yangu usikimbie useme huyu ni jamaa kutoka wapi? Hapana, nipokee, maana mimi ni mwana wa Yesu aliye hai na wewe ni mwana wa Yesu aliye hai. Tumwabudu Mungu pamoja, maana sisi ni watoto wa Mungu aliye hai. Sema amen. Kikuyu akiingia kwenye kanisa la Kijaluo, Wajaluo wanakuwa wafurahi, maana mtoto wa Mungu amefika. Wakalenjin wakiingia kwa kanisa la Mluya, asante Yesu, maana hili kanisa sio la kikabila, ni kanisa linalopeleka watu mbinguni. Kama ni chama cha kuzika watu wa nyumbani, sawa. Jaluo kutaneni wenyewe kwa wenyewe, walio mkutanike wenyewe kwa wenyewe, maana mnajua mlikotoka. Sema amen. Kama ni la kuzikana Wakalenjin, kutanikaneni nyiko huko wenyewe kwa wenyewe, maana huko huko mtazikana vizuri, mtapeleka mpaka kijijini mlikotoka. Kama ni Wakamba sawa, Wakamba kama mmepanga chama cha Wakamba kwa ajili ya kuzikana, nashukuru. Lakini ifikapo kwa kanisa, kanisa linakwenda zaidi ya familia, linakwenda zaidi ya ukoo, linakwenda zaidi ya kabila, linakwenda zaidi ya taifa. Kanisa ni la Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo kitabu cha Ufunuo kinasema, na nikaona makabila yote, nikaona lugha zote, nikaona mataifa yote yamekusanyika kwenye kiti cha enzi. Pale hapata kuwa Maragoli, hapana. Pale hapata kuwa kanisa la Wakikuyu, hapana. Mbinguni itakuwa ni mbingu ya mataifa yote, makabila yote, ukoo yote, watu wote watakusanyika karibu na kiti cha enzi cha Bwana. Sema amen. Anza kujizoesha kuingia kwa watu wasiokuwa kabila lako, abudu kule. Anza kujizoesha kuwa na ibada katikati ya watu ambao sio ukoo wenu, abudu kule. Anza kujizoesha kuwa katikati ya watu ambao sio taifa lako, abudu kule. Anza kujizoesha, maana mbingu utaipata ya shida. Utakapofika unashangaa ukoo wenu haupo. Utasema wapi wapi wa Maragoli wenzangu hawapo? Yeah! Mbingu ya makabila zote. Sema amen. Sema amen. Na maana jioni leo nimekuja kutangaza ya kwamba tukiwa katika viwanja hivi na tumeanza kuleta msingi imara wa Mungu katika mtaa hizi zote. Tutazunguka Kayole nzima tukitangaza habari hizi, tukikemea roho za giza na tukikaribisha roho ya Mungu katika mitaa yetu, tukiondoa roho za ukabila katika makanisa na tukileta umoja katika makanisa, tukiondoa kila aina ya chuki inayojiinua na kukaa katikati ya watu wa Mungu na kuleta furaha na amani viweze kutawala katika dhehebu zetu. Tunaondoa roho zote za ubinafsi ndani ya mataifa yetu na kuleta amani iletayo furaha ya Yesu ndani ya makanisa yetu, ndani ya familia zetu, ndani ya jukwaa zetu, ndani ya mahubiri yetu, ndani ya mataifa yetu, ndani ya kila kitu chetu. Tunataka tuone Mungu akifanya kazi katikati ya maisha yetu. Sema haleluya. Tunakemea ubinafsi na undugu wa kikoo. Tunakemea kila aina ya roho zote zinazoinuka na kuleta tatanisho katikati ya watu wa Mungu. Tunafungua watu waliofungwa katika giza, watu wanaotembea katika giza, watu walioteseka ndani ya giza nene, giza la familia. Watu walikufa wakinywa pombe, wewe unakufa, utakufa pia ukinywa pombe.
Watu walikufa wakifanya usherati, na wewe pia unakufa ukifanya usherati. Watu walikufa na magonjwa za ajabu ajabu katika ukoo wenu. Umekataa, umekuja Nairobi, badala ujinasue utoke ndani ya damu ya ukoo, umeng'ang'ania huko huko. Jioni ya leo tumekuja kutangaza ya kwamba kuna milima miwili, mmoja mlima wa Sinai uliopo kule Uarabuni, mlima wa mtumwa, lakini pia huko huko Sinai, lakini juu ya Sinai kuna mlima wa Yerusalemu. Pale Yerusalemu pale pa muungwana, pale pana mama anaitwa Sarai. Biblia inasema kwamba lakini sisi ni wa mlima Yerusalemu ambao upo juu ya mlima Sinai, mlima uliopo kule Uarabuni. Sisi wa Yerusalemu tuko huru, tumewekwa huru kutokana na vifungo vya aina yoyote, tumewekwa huru kutokana na makabila, tumewekwa huru kutokana na mataifa. Hatuoni mtu wa taifa lingine kama mtu wa taifa lingine, tunamuona kama ndugu yetu na dada yetu, tunamkumbatia kama mmoja wetu, maana yeye ni ndugu yetu, yeye ni mwanadamu. Mungu alimuumba kama alivyokuumba wewe. Tunakataa kila roho ya ukabila inayosema wewe ni Mkikuyu na wewe ni Mjaluo na wewe ni Mluya. Roho hiyo kwa Mungu haipo. Kwa Mungu sisi zote ni taifa moja, sisi zote ni watoto wa mtu mmoja, sisi zote ni watu ambao Yesu ametufia msalabani. Tunatembea chini ya neema iliyo huru, maana Yesu ni Bwana juu ya mambo yote. Nataka niombe na wewe jioni leo.